Uongozi wa Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania CCWWT umesema hautowafumbia macho wazee ambao watakaobainika kujihusisha na matendo maovu katika jamii, ikiwemo vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Beatrice Gerard anafanua taarifa hiyo.
Akizungumza jijini Arusha, kiongozi mkuu wa Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania Tadei Mchena amebainisha kuwa bado katika jamii kuna matendo maovu ambayo yanavunja utu wa binadamu hususan kwa watoto, ambapo wanafanya jitihada za kuhakikisha matendo hayo yanakoma.
Tanzania. Kwa kweli ni ukweli usiopingika, kuna baadhi ya wanaume ambao pia wanafanya vitendo viovu, lakini sisi kama chama sasa kushirikiana na serikali yetu tukufu na kushirikiana na mheshimiwa waziri mwenye dhamana, tunapambana sana kuhakikisha hii mila potofu tunaifanya nini, tunaitokomeza. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na mheshimiwa waziri wetu mwenye dhamana, na pia huwa tunafanya mara nyingi mikusanyiko ya watu mbalimbali kwa ajili ya kuelewesha namna ya kuishi katika matendo mema kwa Tanzania wote.
Baadhi ya wazee wanaeleza kuwa watatumia nafasi walizonazo kuhakikisha taifa linakuwa na watu wenye maadili kwa kukemea tabia zisizopendeza ikiwemo vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na baadhi ya vijana.
Tunajaribu kupiga vita sana tukitumia majukwaa mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukawa tunatembelea kata hadi kata, tunakutana na wazee wenzetu kwa ajili ya kujadili hayo. Maana yake nini? Tukishajua kupiga vita katika mkusanyiko tunavyokutana kwa mazungumzo mbalimbali na wazee, kubadilishana mawazo.
Tutaisaidia serikali kujaribu kukemea, kwa sababu hawa pengine tunaishi nao mitaani. Vijana wetu wamekiuka maadili ya Kitanzania, wanavaa nguo kwa mitindo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunaamini kwamba chama chetu cha wazee wanaume, na mzee ndio mwenye mji, ambao tutakuwa na namna ya kuweza kulikemea, kusaidia taifa ili vijana wetu waweze kuishi kimaadili ya Kitanzania.
Sababu kuna wanaume pia wanateseka, kuna wanaume wanapigwa, lakini nafasi ya kwenda kusema hawana mahali pa kusemea kutokana na jinsi tulivyoumbwa ni tofauti na mwanamke. Kwa hiyo unakuta mwanaume badala ya kwenda kwenye dawati anabaki kuumia. Sasa hicho kinampelekea kupoteza maisha na kufupisha ule umri wake wa kuishi.
Chama hicho cha wanaume kina wanachama zaidi ya 1300 katika mikoa 20 ya Tanzania, kikilenga kuinua wazee katika jamii na kuweza kujitegemea. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Mwanafunzi.